Mimi ni muoga wa ndege, yani kwamba nina hareji na ndege, yani shapanda ndege, sijui kwa nini hata pressure inapotokea sielewi yani.
Mtazamaji wa Millard Ayo na AyoTV, niko na wasanii wa kongwe. Wewe ukiwa Gen Z unaweza ukajiuliza hawa ni wakina nani, lakini hawa ni wasanii wa kongwe muziki wa Bongo Flava, waliwahi kutamba sana, wanaitwa Mabaga Fresh ambao wameimba nyimbo nyingi ikiwemo Mabaga Fresh, Tumepigika na nyinginezo nyingi ambazo watu wamekuwa wakizifahamu. Wako Mwanza kwenye miaka 30 ya Bongo Flava. My brother, mko vizuri
Yap. Tuko vizuri, tumejiandaa vizuri.
au sio?
Watu wa Mwanza waje kuona mapambano makubwa sana.
Au sio?
Yep.
Nakubali kaka, kwema?
E bwana, kwema mkanye mkanye sti mkazunga. Hivi vichwa wakiviona wenyewe wanajifunga yani.
Nakubali.
Walimende mchuzi funza. JB mkuu wa majaji kichwa adimu spea zake hakuna bongo mzima.
Nakubali. Mara ya mwisho kupiga show Mwanza ilikuwa lini nyinyi kama Mabaga?
Dai bwana, yani zaidi ya miaka 15 iliyopita.
Okay, mimi bana, wakati tunakuja huku niliambiwa wewe bana muoga wa ndege sana na ukupanda ndege kabisa imebidi upande basi kwa sababu unaogopa.
Ni kweli uongo zambi. Mimi ni muoga wa ndege. Yani kwamba nina hareji na ndege. Yani shapanda ndege sijui kwa nini hata pressure inapotokea sielewi yani. Yani najikuta na pressure ghafla tu, yani wasiwasi haziishi, yani hofu iliyotanda ndani ya moyo na kwenye nafsi yani hadi inapitiliza kiasi kwamba nakosa amani yani mpaka ninapofika. Si kama sijawahi kupanda, nishapanda si chini ya mara tatu. Lakini kila nikipanda naona moyo wangu siuelewi elewi.
Do. Pole sana.
Bwana nashukuru ndugu yangu.
Na mara ya mwisho kupanda ni lini?
Mara mwisho ni zaidi ya miaka 10 iliyopita. Alafu kwamba lazima watambue kama ndege haizoeleki.
Kwa tukutegemea wewe utapanda ndege kabisa.
Bwana nitapanda pale inapobidi kwamba una sehemu ambayo hakuna basi, hakuna treni, hakuna meli, lazima ndege, hapo nitapanda, yani nitake nisitake.
Okay, kwa sababu hii umesafiri masaa mengi zaidi ya 12.
Ni masaa mengi, lakini cha ajabu kwamba hatujachelewa kufika pamoja na wale wenye ndege.
Mle mle. Mkubwa wewe mambo ndege unazoea?
Napanda kwa sababu nahofiaga tu ile safari ndefu. Lakini kwenye hofu inakuwepo, lakini sio kivile kwa sababu ushapanda sio zaidi ya mara sita mara ngapi. Nimeanza kupanda muda mrefu tokea niko shule miaka 90 huko tulikuwa tunaenda Ufaransa, Norway nini. Kwa hiyo yani sihofii kivile. Sihofii kivile.
Ila unapanda kidogo.
Napanda.
Safi. Leo tumekuja kuona watoto wenye shida ya ubongo. Vipi unazungumziaje?
Kwa kweli yani Mungu awasaidie. Yani ukiwaona hivi yani unahisi kitu kabisa kutoka moyoni yani kwa sababu sasa bado mdogo yuko hivi yani ndoto zake ziko wapi? Bwana Mungu awafanyie wepesi kwa kweli.
Sawa sawa. Mmekuwa mkifanya mziki licha ya ulemavu, lakini mmefanya kazi na imeenda mbali na watu wamewaona. Leo tumekuja kuona watoto pia wenyewe wenye mtindio wa ubongo wanapata shida. Kuna wazazi wakiona mtoto amepata shida hizo au zozote zile huwa wanawaficha. Wewe una kipi cha kuongea ukipitia sanaa na umeweza kufanya makubwa licha ya kwamba kuonekana una ulemavu?
Yani mimi kwa kifupi, asilimia kubwa ya wazazi ambao wenye watoto wenye matatizo hasa ya kiulemavu wa aina yoyote ile, umeona, wasiwafiche watoto zao, wawatoe. Kama una sehemu wanahitajika waende, basi wapelekwe. Kama ulelewa, kama kuishi, basi wakaishi pale. Kwa kweli ni vizuri kuliko kukaa naye kumficha ndani, afu mwisho wa siku mtoto mwisho wa siku hakuna chochote anachoipata zaidi ya minyanyaso. Sababu mtoto unapomficha yani ama unamnyanyasa. Wakati unasema anaweza akaenda akawa huru na akafanya mambo yake na maisha akaenda vizuri tu, kama hapa tulivyokuja hapa wacheke hawa. Kiukweli wanatia imani, na mimi ninachozungumza Watanzania tuangalie sana wa watoto.